Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, mimi ni Celestine Kabalwa kutoka barani Afrika, nchi DRC, jimboni Tanganyika, tarafa ya Moba. Leo tumetembelea kunako kanisa Katoliki ya hapa tarafani Moba, hasa zaidi kunako sehemu ya Kapulo kwa ambako tutajadili pamoja na waimbaji wa kwaya ya Mwenye Heri Anuarite. Basi na kuomba uzidi tu kufuata namna itakavyokuwa.
Natamani kuificha sura yangu Bwana, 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 nikimbilie wapi mimi Bwana, nikaifiche sura yangu Bwana. Wananitazama, wananitazama, watesi wangu wanazidi kuwa.
Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, nilikujuza tokea mwanzo wa kwamba leo tunatembelea hapa kwenye kanisa Katoliki ya Mtakatifu Maria Mama wa Hekima, na leo tutazungumza na wanakwaya ya Mwenye Heri Anuarite. Mama jambo.
Jambo sana.
Mambo vipi?
Poa.
Kadiri mnavyomsikia ni yeye presidenti wa kwaya hili la Mwenye Heri Anuarite, ikiwa ni kwaya ya vijana kabisa, tukiangalia ni wasichana kabisa. Marie Gorette, wewe ni presidenti, unaweza kutuambia korali yenu mliweza kuanza mwaka gani?
Korale yetu tuliweza kuianza depuis 2012, mais kwa hapa tunakuwa na miaka 13.
Très, très bien, très bien, vizuri kabisa. Mnakuwa na miaka 13 tokea mwanze kazi yenu ya uimbaji. Naam, nikikuswali tu kidogo, ni experience gani, parce que 13 ans c'est déjà miaka ya mingi, ni experience gani yenye mshakuwa nayo muimbaji? Parce que tukiangalia miaka 13 ni mingi kabisa. Kuna wengine ambao wana miaka 5 tu alafu wana uimbaji bora kabisa. Experience yenu.
Hata sie uimbaji ni bora kama wengine.
Conclure emission yetu, ni mwimbo gani wenye kwa sasa mkiimba tu mwe bana kwaya ya Mwenye Heri Anuarite, mwimbo gani tu mkiimba yenye kila mtu anatigisa kichwa?
Tuko na natamani kuificha sura yangu Bwana.
Basi tunatamani tu muimbe tu akapela kidogo tu na kabla ya conclure emission yetu.
Natamani kuificha sura yangu Bwana, natamani kuificha sura yangu.
Aksanti sana Marie Gorette akiwa presidenti wa kwaya ya Mtakatifu Anuarite ya Mwenye Heri Anuarite, nitafuta kusema hivi. Na kwa kumalizia tu emission yetu, mnaweza kutuambia ni madifficulté gani ama ni vitu gani vyenye mtakuwa navyo lazima korali yenu juu
Vitu vyetu tuko navyo lazima, premièrement uko synthétiseur, baffle, mauniforme.
Na mtakuwa na neno gani kwa watu wa moyo mwema benye bana mitazama na kumisikiliza? Moyo mwema tu par rapport na mademande yenu.
Moyo mwema ni bo batusaidie tuweze kuendelea.
Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, ni kufikia hapa ndipo tunaweka nukta kabisa kwenye mazungumzo ambayo tuliweza kuzungumzia maisha ya kwaya na namna gani walivyoanzisha kwaya ya Mwenye Heri Anuarite ambayo inapatikana hapa Kirungu, jimboni Tanganyika, tarafa ya Moba, Afrika ya Kati. Mimi ni Celestine Kabalwa, usisahau kulike video yetu na kujiabone kwenye Media Pro. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.